الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Shukrani ni zake Allah Azza wa Jalla, ambaye kwa fadhila zake na neema zake na ukarimu wake ametukhitari sisi wachache kati ya wengi, akatujalia miongoni mwa wale ambao wameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini ukamilifu wa fadhila Allah kaendelea kutuneemesha mpaka tumekamilisha kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jal, lis-saimi farhatan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Hakika aliyefunga ana furaha mara mbili. Furaha ya kwanza ni pale anapofuturu, na hakika furaha hii tumeiishi na tumeiona. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha ya pili ni pale anapokutana na Allah azza wa jalla kwa ajili ya kulipwa malipo ya saumu aliyoifunga. Tunamuomba Allah azza wa jalla atakabali ibada tulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili kesho siku ya Kiyama tukienda kupewa malipo ya ibada tulizozifanya ndani ya msimu huo iwe ni sababu ya sisi kufurahi. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao siku ya Kiyama watafunguliwa mlango wa Rayyan, alafu waambiwe ingieni katika pepo ya Allah azza wa jalla kupitia mlango huu. Ayuha almuslimun ibadallah, intaha shahru Ramadhan almubarak, ulimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na katika mafunzo makubwa tulioachiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni taqwa Allahi azza wa jalla, ni kumcha Allah azza wa jalla, kwani hakika ucha Mungu ndiyo malengo ya kufaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah anabainisha hilo ndani ya Qur'an kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, hakika mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah azza wa jalla. Ulimalizika mwezi wa Ramadhan, lakini athari zake zinatakiwa zionekane katika maisha yetu, na athari kubwa inayotakiwa kuonekana ni pamoja na kumcha Allah azza wa jalla. Tuendelee.
Na uchamungu tuliojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuendelee na ukarimu tuliojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuendelee na upendo tuliojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwani maisha tuliyoishi ndani ya Ramadhan ndiyo maisha ambayo tunatakiwa kuishi kila siku. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasadi bilhumma was-sahar. Anasema alayhi salatu wassalam, mithili au mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kujaliana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Inapotokea kwenye kiwiliwili kimoja kuna kiungo kina maumivu, mwili mzima unashirikiana katika kuyabeba hayo maumivu. Ayuha almuslimuna ibadallah, leo ni siku ya Idi, lakini Idi hii kama ilivyo Eidul Adha ni anwani kwamba sisi Waislamu ni umma tofauti na watu wengine, ni watu tofauti na watu wengine. Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam almadina, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuja katika mji wa Madina, akawakuta watu wa Madina lahum yawman yal'abuna fihima, wana siku mbili ni siku za kufurahia na kucheza michezo mbalimbali. Faqala alayhi salatu wassalam, ma hadhani alyawman, Bwana Mtume akawaambia kulikoni mnasherehekea ndani ya siku hizi mbili? Faqalu kunna nal'abu fihima fil jahiliya, hizi ni siku ambazo tulikuwa tunasherehekea kabla ya Uislamu. Faqala alayhi salatu wassalam, inna Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Akawaambia tambueni kwamba Allah azza wa jalla amekupeni mbadala bora kuliko hizi siku mbili. Siku mlizopewa kuwa ni mbadala ili msherehekee ni yaum al-adha na yaum al-fitr, ni kwenye Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakawa ni anwani itakayoendelea kubaki mpaka siku ya Kiyama, kwamba hakuna umma wowote juu ya mgongo wa ardhi zama hizi ambao unasherehekea Idi walioletewa na Allah azza wa jalla isipokuwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyumati ni nyingi, mila ni nyingi, na kila umma na kila umma una idi yake, lakini idi pekee iliyoteremshwa kwenye sheria ya Allah azza wa jalla ni idi wanazosherehekea umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hakadha arada Allahu azza wa jalla lihadhihi al-umma an takuna ummatan mutamayyiza fi kulli shu'uniha, na ndio maana Allah azza wa jalla anautaka umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam uwe ni umma tofauti, haufanani na umma mwingine wowote. Ni umma tofauti fi aqidatiha, ni umma tofauti katika sheria, ni umma tofauti katika tabia, ni umma tofauti katika akhlaq, ni umma tofauti katika muamalat. Mambo yote ya umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanachukuliwa kwenye kitabu cha Allah azza wa jalla na maelekezo na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana hadha alkalam, leo ni siku ya Idi, tusherehekee, tufurahie, tupendeze, lakini tusivuke mipaka tuliyowekewa na sheria ya Allah azza wa jalla. Isiwe ni siku ya kusherehekea kwa kumuasi Allah azza wa jalla, isiwe ni siku ya kusherehekea kwa kuenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika ambaye atasherehekea kwa namna hiyo amevunja miko tuliyowekewa na sheria, amekeuka mipaka tuliyowekewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, ikiwa leo ni siku ya Idi, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tujifunze atasamuhu walafu fima bainana, ni kusafisha nafsi zetu na kusameheana kwa yale mabaya tuliyokuwazana na kukoseana. Tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan salama salmini, na hatimaye leo siku ya Idi tumejumuika katika viwanja hivi tukiwa tuna nyuso zenye bashasha, mavazi yaliyopendeza, Muonekano unaovutia. Hebu huu muonekano wa dhahiri utafsiri muonekano wa siri katika nyoyo zetu. Tuzisafishe nyoyo zetu, tuzitakase nyoyo zetu, zisiwe na husda kuwahusudu wengine, zisiwe na chuki kuwachukia wengine, zisiwe na vifundo dhidi ya wengine. Hakika moyo wa Muislamu unatakiwa kuwa moyo safi kushinda sura yake. Moyo wa Muislamu unatakiwa kuwa moyo safi kushinda nguo yake. Ndio maana ametuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutuambia, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqiyan fayasuddu hadha wa yasuddu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam, au kama qala alayhi salatu wassalam. Si halali kwa Waislamu kununiana zaidi ya siku tatu, kiasi ya kwamba wanakutana, huyu anageuka huku na huyu anageuka huku, hakuna aliye tayari kumsalimia mwingine. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam, na mbora kati ya hawa wawili ni yule ambaye anaanza kumsalimia mwenzake. Tusafishe nyoyo zetu, tupendane, tujaliane, tuhurumiane kama tulivyokuwa tunaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Idi yako itakuwa ina maana gani kama unachukiana na jirani yako? Idi yako itakuwa ina furaha gani kama unachukiana na ndugu yako? Idi yako itakuwa ina upendo gani kama husemi na ndugu yako katika iman? Imefika kipindi tuyafungue mafundo tuliyoyafunga katika nyoyo zetu. Kimefika kipindi tusafishe nyoyo zetu juu ya chuki tulizokuwa tunawachukia wenzetu. Hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza kwamba matendo ya yule ambaye ana chuki dhidi ya Muislamu mwenzake hayapelekwi kwa Allah azza wa jalla, bali anabaki hapa hapa juu ya mgongo wa ardhi. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukiwa katika siku ya Idi tunayakumbuka maneno ya Allah azza wa jalla, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Hakika waja wema ni wale ambao wanabaki kwa kudumu kwenye maamrisho ya Allah azza wa jalla. Mema waliokuwa wanayafanya ndani ya Ramadhan wanaendelea kuyafanya hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mabaya walioweza kuyaacha ndani ya Ramadhan wanaendelea kuyaacha hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hii ndiyo maana ya istiqama aliyoamrishwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Allah azza wa jalla. يقول الله تبارك وتعالى لنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم وللأمة المحمدية جمعاء فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. Fastaqim kama umirt, simama katika mstari wa sawa ewe Muhammad kama ulivyoamrishwa na Allah azza wa jalla, waman taba ma'ak, lakini wasimame katika mstari wa sawa wote waliotubia pamoja na wewe. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lam takun ibadatuhu tatawaqafu bitawaqqufi Ramadan, ibada zake hazikuwa zinasimama kwa kusimama mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lam takun ta'atuhu tantahi bintihai shahri Ramadan, ibada zake hazikuwa zinasimama kwa kusimama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali ukomo wa ibada ni kama alivyotuambia Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an kwa kumwelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka pale utakapojiwa na umauti. Tambueni kwamba katika alama za kukubaliwa mema ulioyafanya ni kufanya mema baada ya mema, na katika alama za kuonyesha kwamba mema uliyoyafanya huenda hayajakubaliwa ni kufanya maovu baada ya mema. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuelekeza ibada mbalimbali tuendelee kuzifanya baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni pamoja na kufunga sita Shawwal. Qala alayhi salatu wassalam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, au kama qala alayhi salatu wassalam, yoyote ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhan.
Kisha akafuatishia kwa kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, anahesabika kama vile amefunga mwaka mzima. Ayuha almuslimuna ibadallah, ibada zote tulizokuwa tunazifanya ndani ya Ramadhan bado ni ibada endelevu hata baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan. Inawezekana utaratibu tu ni tofauti, lakini kila ibada uliyokuwa unaifanya ndani ya Ramadhan ipo baada ya Ramadhan. Ndani ya Ramadhan tulikuwa tunafunga, funga ipo hata baada ya Ramadhan. Katika Shawwal tumewekewa siku 6, lakini kuna funga ya siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi, siku nyeupe. Lakini zaidi ya hapo kuna funga ya Nabiyullahi Daud, kana yasumu yauman wa yuftiru yauma, anafunga siku moja anaacha siku nyingine. Ndani ya mwezi wa Ramadhan tulikuwa tunaisoma Qur'an. Naam, Qur'an imeteremka ndani ya mwezi wa Ramadhan, lakini itaendelea kubaki kama ilivyokuwa imebaki kabla ya mwezi wa Ramadhan, itaendelea kubaki hata baada ya mwezi wa Ramadhan, na tunatakiwa tuisome hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hakika katika kuisoma Qur'an, Allah Azza wa Jalla pamoja na dharura tulizonazo, pamoja na kutingika na kushikika, lakini anasema lazima mpate muda wa kuisoma Qur'an. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu. Allah anasema alima an sayakunu minkum marda, Allah anajua kwamba watapatikana wagonjwa miongoni mwenu. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, watapatikana wengine ambao wanasafiri kwa ajili ya kutafuta riziki. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, na wengine watatoka mujahidina fi sabilillah. Lakini pamoja na yote, faqra'u ma tayassara minhu, someni Qur'ani walau kwa uchache. Fala tahjuru alquran ba'da shahri alquran, Waislamu tusihami Qur'ani baada ya kumalizika kwa mwezi wa Qur'an. Qiyamul layli, visimamo vya usiku ni ibada tulizozifanya ndani ya Ramadhan, lakini zinaendelea baada ya Ramadhan. Sadaka tulizokuwa tunazitoa ni ibada tulizozifanya ndani ya Ramadhan, lakini pia zinaendelea baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan. Khitaman, tunamalizia na maneno ya Allah Azza wa Jalla, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Tumeusuka vizuri mkeka wa mwezi wa Ramadhan, tumelishona vizuri jamvi la mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumeijenga vizuri nyumba ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusitumie tena mikono yetu tukaanza kuibomoa nyumba ambayo tumeipamba ikakamilika katika mapambo. Na jinsi ya kuibomoa nyumba hiyo ni kuyarudia yale maovu tuliyoyaacha katika mwezi wa Ramadhan. Hakika tukifanya hivyo tunakwenda kuibomoa nyumba nzuri tuliyoijenga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwe kama yule mwanamama ambaye mchana kutwa alikuwa anashona jamvi, lakini jua linapozama mikono ile ile aliyoitumia kushona mkeka wake, jamvi lake, anaanza kulifumua lile jamvi kwa kazi ya kutwa nzima, anakuja kuiharibu ndani ya nusu saa. Tusifanane na mwanamke huyo. Ndio maana Allah animtaja ndani ya Qur'an ili tuchukue tahadhari, mema tuliyoyafanya tusiyaharibu kwa kufanya maovu baada ya hayo mema. Ayuha almuslimuna ibadallah, leo ni siku ya Idi yenu, ni siku ya kujinafasi, ni siku ya kujimwaga mwaga, ni siku ya kula, ni siku ya kunywa. Tembeeni vifua mbele bila ya kuwakera wengine, ili dunia itambue kwamba leo ni siku ya Idi. Waislamu duniani wanatakiwa wafurahi, Waislamu duniani wanatakiwa wastarehe, lakini pamoja na yote tusivuke mipaka tuliyowekewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa wale ambao leo bado wamefunga, wasitufanye sisi kuwa ni kero kwao. Watu wache tule mitaani, watu wache tupendeze, watu wache tujimwage mwage. Hii ndiyo sheria ya Allah azza wa jalla, na hii ndiyo dini ya Allah azza wa jalla. Tunawaitakia Eid Mubarak Waislamu wote duniani ambao leo wamekula Eid na ndio Eid ya kimataifa. Tunawatakia Eid Mubarak. Allah taqabbal matendo yao walioyafanya katika mwezi wa Ramadhan. Allah awape thabati ya kuendelea na kheri hizo, bali zaidi ya hizo baada ya kumalizika Mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa upande wa kina mama, hakika nyinyi ni jamii nyingine ambayo tukiwasahau tutakuwa hatujawatendea haki. Mipaka ya Allah kama ambavyo wanaume wanatakiwa waichunge, vile vile kina mama mnatakiwa muichunge. Pendezeni, lakini kwa mujibu wa sheria ya Allah Azza wa Jalla. Jikwatueni, lakini kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tambueni, mapambo yenu si ya kuonekana barabarani, mapambo yenu si ya kudhihirishiwa kila mmoja, bali mchunge mipaka ya sheria katika kujipamba, na mchunge vile vile mipaka ya sheria katika kuyadhihirisha mapambo yenu. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Taqabbal Allahu minna wa minkum, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.